Mama.
Kama nilivyokuambia, huyo bosi 500,000, 500,000, 600,000 kawaida, ngoma hiyo hapo hiyo. Wewe subiri niachie mimi. Oya bosi, kama nilivyokuambia, zamani tulikuwa tunaitwa makwadi, lakini sasa hivi tunaitwa machawa. Huwa tukopeshi vitu. Leo mbuzi kafia kwa muuza supu. Ngoma hii hapa. Oya Zamda, kama nilivyokuambia, bosi mwenyewe huyo hapa huyo. Ngoma nagwa nini, mpango mzima huyo hapo.
Ndo huyu?
Ongea naye bosi.
We, ndo huyu?
Eh, ndio huyo sasa. Mimi naongea na nani hapa?
Kwani uchizi?
Eh?
Chizi huyu?
Bosi vipi tena? Ah, bwana bosi, mambo yako tufanya sisi machawa. Unafanya wewe tena mambo ah. Oya Zamda, hapa shapo hamna kazi, twende geto ukale miziki mizuri.
Sema nini? UTI hiyo.
Ndamwambia mama.
Sikia mama, kila kitu kipo sawa, yaani mipango yote ipo sawa kama vile ambavyo nimekuambia. Unaelewa? Kwa hiyo ni swala lako tu kupanga muda wako, ni kujua ni wakati gani ambao tunaweza tukaonana, twende tukachukua ile mzigo ambao nimekununulia.
Sawa, haina shida.
Kama nilivyokuambia hapo.
Nasikiliza wewe.
Okay, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nakupenda sana. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kukaa katika yale makochi ambayo unakalia. Sawa sawa. Kwa hiyo nimeenda kuchukulia sofa. Bosi.
Naam.
Heshima yako bosi.
Ah, nakuhitaji nyumbani.
Sawa bosi.
Mbona sielewi? Kwani yule bosi wako?
Bosi wangu.
Kwa kuja wote umependeza, inamaanisha hata hizi nguo pesa za kwako. Unajinadi hapo unajilamba, kumbe wewe ovyo kabisa eh.
Bosi wangu.
Hapana, wewe mimi sio mwanaume kwa mwanaume.
Bosi wangu.
No, unatia hadi aibu.
Bosi wangu.
Hebu nenda bwana, usinivuruge kichwa mimi. Nyie wanaume wengine kumbe nyinyi ni waongo walaghai tu.
Ndamwambia mama.